Sakata hili hili la sukari. Uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam umebaini uwepo wa kiasi kikubwa cha sukari iliyofichwa kwenye maghala katika wilaya za Temeke na Ilala. Taarifa za kuwepo kwa kiasi hicho kikubwa cha sukari imetolewa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kufuatia msako uliofanyika katika maghala kadhaa na kusema kuwa serikali haitakuwa tayari kuona wafanyabiashara wa sukari wanaficha bidhaa hiyo kwa makusudi.
Moja kazi ambayo vyombo vya ulinzi na usalama vinaendelea nao katika mkoa wetu, lakini tumebaini kule Ilala kuna takriban tani 52,000 ambazo kuna mtu naye anahangaika kuzificha, lakini ukienda kule Temeke pia kuna tani karibia 2,700. Kwa hizi tani zote na sukari zote hizi ni kwamba zinapofichwa sababisha upungufu mkubwa sana wa sukari. Lakini madhara yake pia si tu kwa ajili ya mkoa wetu wa Dar es Salaam, kwa sababu Dar es Salaam pia inatumika kuhudumia baadhi ya mikoa mingine, na kwa sababu sheria iko wazi, maana yake sisi tunaenda kwa mujibu wa sheria. Na nilikuwa najaribu kutafakari, wanatulazimisha kwenda kwenye vifungu ambavyo hatukupenda kuvitumia. Mojawapo mimi kama mkuu wa mkoa na mamlaka ya kukuhamisha kwenye mkoa wangu unapoona unafanya mambo yasiyostahili kwenye mkoa wako. Na jambo lenyewe ni kwamba unapoenda kuhatarisha usalama na mustakabali wa amani katika mkoa husika. Kwa sababu hapa tunavyoona kama unaweza kuficha sukari hii, na huyu naambiwa ni ndugu wa tajiri mmoja ambaye ndio ana sukari zingine alizoficha kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo tumekubaliana ndani ya masaa 24 tunakusanya taarifa zote watu walikoficha sukari, na sisi kwetu tukiitaifisha tutaifikia utaratibu ambao wananchi wa hali ya kawaida kabisa watanufaika, wakiwemo hasa wanyonge na wagonjwa walioko katika maeneo tofauti.
Huyo wa mkoa wa Dar es Salaam amesema mmoja wa wafanyabiashara aliyekutwa na sukari hiyo amekana kuificha bidhaa hiyo na kudai kuwa sukari aliyokutwa nayo alikuwa akiigawa katika makazi ya watu wasiojiweza.
Markas nagawia watu, sijawahi hata kuuza hata gunia moja.
Kwa hiyo hapa uliona ni sehemu ya kuweka, kwa sababu hapa
Ni sehemu yangu ya ujenzi, nikaona na sehemu nikaiweka pale, wala hata siku moja sijauza gunia lolote la sukari.
okay, una watu wanaofahamu ya kwamba huwa unagawa sukari.
Ndio.
Wapi?
Markas Kiwalani,
Ni sehemu gani hiyo?
Kiwalani pale,
Panahusika na nini?
kwani Markas pale kuna sehemu yetu ya ibada.